Umewahi kujiuliza ni kwa nini kakakuona ndiye mnyama anayewindwa zaidi duniani? Kakakuona anaongoza orodha ya mamalia ambayo wanasafirishwa kwenye soko la magendo kinyume na sheria. Sasa, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia mazingira, kati ya mwaka 2000 na 2019, kakakuona zaidi ya 900,000 walisafirishwa kinyume na sheria. Sasa unadhani ni kwa nini huyu ndiye mnyama ambaye anawindwa zaidi duniani? Sababu kuu ni magamba yake. Magamba haya yanaundwa kwa protini inayofahamika kama keratin, na hiyo ndiyo ambayo inatengeza magamba, kucha na nywele zake, na ndiyo ni hiyo hiyo ambayo inatengeza kucha na nywele za binadamu. Mnamo mwaka 2019, mamlaka nchini Malaysia zilikamata shehena kubwa zaidi, tani 27 za nyama ya kakakuona na mizani yake. Na je, utajiuliza thamani hii ilikuwa inakadiriwa kuwa takriban pesa ngapi? Sasa ni dola milioni 1.7 za Kimarekani. Cha kushangaza, hata wanyama wakubwa porini kama vile chui hawana uwezo wa kumla kutokana na ugumu wa magamba yake. Ni binadamu tu anaye uwezo wa kuipasua na kumla mnyama huyu. Hapa barani Afrika, idadi ya kakakuona inazidi kupungua kila mwaka, na wanasayansi wanasema kwamba kuna haja ya mataifa kushirikiana na taasisi husika kuhakikisha kwamba tunawahifadhi kwa ajili ya kuendeleza ikolojia ya dunia. Je, ni tabia gani ya kakakuona unayoifahamu? Nieleze pale chini kwenye comments.